Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Steve Nyerere. Tunafahamu siku ya jana niweza kuletea story moja hivi ambayo aliweza kuposti Haji Manara, akamwambia Steve kwamba kipindi kile Mwana FA alikuwa hajachaguliwa kuwa naibu waziri wa sanaa, Steve Nyerere alikuwa anamdharau sana, ambapo waliingia katika kulikuwa na ugomvi, wanatafuta mwenyekiti sijui wa sanaa, kitu kama hicho, zamani zamani sana, nimeshasahau hata tukio kamili ilikuwaje, lakini ilikuwa ni kutafuta kiongozi fulani, ambapo Steve Nyerere alichaguliwa kuwa kiongozi, lakini watu wa muziki wakawa wamekataa, wakasema bwana Steve Nyerere haufahamu muziki vizuri, unaona bwana, haufahamu muziki, yule ni mwigizaji, atakuwaje mwenyekiti wetu, atatuongozaje wakati mtu haufahamu muziki? So Mwana FA akawa amesema inabidi shirikisho wamtoe Steve, wanatoa masaa 48 tu. Unaona bwana. Sasa Steve akawa amemjibu Mwana FA kwa kumwambia kwamba pua pua, hayo masaa 48 sijui kampe bibi yako, najua zile. So Haji Manara alijaribu kukumbushia sakata na kusema kwamba bwana Steve, kipindi kile ulikuwa unaongea na Mwana FA kama mtu ambaye sio kiongozi, lakini kwa sasa hivi tayari ameshapata mamlaka katika sanaa. Mwanzo alikuwa ni mbunge tu kwenye jimbo lake, lakini sasa hivi amepata mamlaka katika sanaa, ni naibu waziri. Kwa hiyo utakapoongea fyokofyoko utafyekwa ndani. Niwakumbushe kidogo, niwasikilizishe jinsi ambavyo ilikuwa kati ya Mwana FA pamoja na Steve. Alafu nije niwasomee kitu gani ambacho Steve kakiweza kukiandika kwenda kwa Mwana FA baada ya kuteuliwa kuwa naibu waziri.
Hana wape masaa mtu
So niwasogezee hapa
mliyemchagua hana wape masaa 48.
Hajui Kiingereza. Aliyekwambia shirikisho linahitaji Kiingereza nani? Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu umekuja natoa masaa 48 huyu pua. Pua. Masaa 48 ya nini?
Sasa kielele chako kimekuponza.
sasa. Baada ya Steve bwana kuwa kuna hako kamgogoro ambao kalitokea siku za nyuma, na sasa hivi Mwana FA tayari kachaguliwa kuwa kiongozi, amekuja hapa na kumwandikia maneno mazito sana. Amekuja na kusema kwamba mstaafu, alafu akasema nichukue nafasi hii kukupongeza kwa kuwa naibu waziri wa michezo. Najua natambua unajua matatizo na changamoto katika idara hii. Yapo mambo mbalimbali yanayotakiwa kutatuliwa kwa vitendo kuhakikisha sanaa ya Tanzania inafika mbali zaidi. Sanaa yetu ndiyo ajira kwa vijana wengi sana. Umekulia kwenye muziki, lakini kwa hapo ulipofika umezungukwa na tasnia zaidi ya 50. Naamini utahakikisha zinaenda kuwa zaidi ya sanaa. Yapo mambo mbalimbali yanayoongeleka kwenye mitandao, lakini wengi hawajui nini kinachoendelea. Nishukuru kwa hekima yako ya jana ulipoinua simu na kuniambia maneno haya. Steve, twende tushirikiane kuijenga hii sanaa yetu. Tunahitaji na kuhitaji sana Steve. Najua tukishirikiana tunaweza katika hili. Anasema hili sio jukumu langu peke yangu, ni langu na lako na la wengine pia. Tukae chini tujue nini tunataka kufanya kwa maslahi ya taifa letu, tasnia kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu. So haya yalikuwa ni maneno ya Mwana FA alipompigia Steve. Unaona bwana. Steve anaendelea kwa kusema kwamba niseme tu wewe ni mteule wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ni nani nikatae kutoa sapoti? Ina maana na ukataa uteuzi wa Mheshimiwa Rais? Kamwe sifanyi huo ujinga na kupa hongera sana sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuheshimisha sana. Maana historia inasomeka kwamba Toka tumepata uhuru kwenye taifa hili, msanii wa kwanza kupata cheo kikubwa alitokea katika kiwanda cha sinema, yani filamu, na si mwingine bali ni Mzee Kawawa. Leo hii msanii wa pili toka uhuru ni Hamisi. Niseme tu hongera, nitakupa ushirikiano pale utakapo tuhitaji kwa maslahi mapana ya taifa letu. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Steve, na comment za watu hapa ni nyingi, ambapo wameweza kumpongeza Steve kwa kuongea maneno. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema ukomavu ndani ya mstafu. Mwingine akaja akasema yote kwa yote, huu sio mwandiko wako Steve. Anasema kwamba nakataa, nakataa tena. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema umejitahidi history, kwamba umejitahidi history zinawekwa ili zivunjwe, okay? Lakini mwingine akaja akasema safi sana, hongera Steve, hongera Steve Nyerere na hongera pia Mwana FA, kazi iendelee. Huyu mwingine akaja akasema ukomavu, utii kwa mamlaka na uzalendo, hongera sana kaka. Akaja akasema Steve wake limeisha hilo, umepevuka, maneno ya kiutu uzima haya, pigeni kazi sasa, acheni majungu. Kwa sasa kwamba hakika huo ndio uongozi hapo, naibu kamaliza kazi, tusonge mbele. Akaja akasema da, maisha na mambo mengi sana, tuna la kujifunza hapa, kwamba bwana, heshima, kuheshimiana inabidi kuwepo wakati wote, kwa sababu huwezi ukamfahamu mtu anakuja kuwa nani kesho. Unayemwona leo yuko hivi, huwezi ukajua kesho atakuwa nani. So heshima, kuheshimiana ndo kitu kinachohitajika, kwa sababu kesho yetu hatuijui. Weka comment yako hapo chini, sasa itapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Inakuwa